Barabara mpenzi mtazamaji, ni wasaa na wakati mwingine tunapokutana kwenye kipindi cha Tamrini, ikiwa leo ni Juni tarehe 7 mwaka 2022. Ni fahari yangu kukuletea kipindi hiki. Mimi naitwa Gladys Mungai. Unaweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Gladys Mungai. Mada yetu kuu leo mtazamaji ni ajenda ya Azimio la Umoja kwa Vijana katika taifa la Kenya, na studioni nitakuwa naungana nao Ashford Mushiri ambaye ni wakili na Joel Kweyu ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya vijana hapa nchini Kenya. Tutakuwa tunaanza na wewe Joel, na pindi tu Ashford Mushiri atakapokuwa anafika tutakuwa tunaendeleza, atatupata tukiendeleza moja kwa moja kuhusiana na hotuba ya kiongozi wa mrengo wa Azimio. Ni hotuba ambayo ilichukua kipindi cha saa moja, karibia saa 1:30 hivi. Kama kijana, pengine ni yapi ambayo uliyasikia kutokana na hotuba hiyo?
Asante sana Gladys Mungai kwa nafasi hii, na pia asante zangu kwa shirika la utangazaji nchini KBC kwa kupatia vijana nafasi kama hizi ili tukaweze kuzungumza na kunena mambo ambayo yanatuhusu sisi kama vijana. Na nikirejelea swala lako ni kwamba jana tumekuwa na kipindi muhimu sana katika taifa letu la Kenya, wakati ambapo Azimio One Kenya ilikuwa na convention yao kule Nyayo Stadium. Na tukawa tunapata vipengele ama manifesto ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Martha Karua na timu yake watakuwa wanatumia ili kujiuza kwenye wananchi wa Kenya. Na wamekuwa na vipengele muhimu, vipengele 10, na kivyangu jinsi ulivyouliza swali lako ni kwamba nimeweza kusema ya kwamba wakati umewadia ya kwamba tukaweze kuokoa nchi yetu. Nilipokuwa nasikiza hotuba ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, niliweza kuona vipengele muhimu ambavyo vinaguza zile tenzi muhimu katika jamii. Amezingatia mambo ya vijana katika manifesto yake, na amezingatia mambo ya kina mama, na hata yeye mwenyewe ameanza kuonyesha ya kwamba anawadhamini wanawake na wamama wa hili taifa. Ameongelea mambo ya vijana na kazi, kuleta kazi katika jamii, na hayo ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakirudisha nchi yetu nyuma. Na alipokuwa akizungumza niliweza kuona ya kwamba wakati umefika ya kwamba tukaweze kuokoa nchi yetu, tukaweze kupatia nafasi vijana na kina mama wakaweze kuongeza sauti yao kwenye meza ya kitaifa, tuweze kujua ni wapi tunaweza lifikisha nchi yetu iwapo tutaweza kuwazingatia. Amezungumzia kuhusu jambo muhimu sana ambalo Wakenya wote wana shida nayo, jambo la ufisadi, ambalo ni jambo ambalo limekuwa kizungumkuti, limekuwa chanzo cha uzoroteshaji wa uchumi, limekuwa chanzo cha kupoteza fedha katika nchi hii ya Kenya, na hata service delivery inakuwa ni shida, wananchi wanateseka kule nje. Lakini mheshimiwa ameweza kuainisha na ameita azimio la uwajibikaji, ya kwamba kila mmoja aweze kuwajibika, awe ni mwananchi wa kawaida, awe ni kiongozi, hata kidini, hata kisiasa, kila mtu aweze kuwajibika. Na hata baada ya
Tutakuwa tunarejelea swala hilo la azimio la uwajibikaji, ikilinganishwa kwamba ni mojawapo ya ajenda za Azimio ambazo mrengo huo unasema kwamba iwapo utapata ushindi katika uchaguzi mkuu wa Agosti basi watatekeleza zile ajenda. Lakini kuna cha mno ambacho wanasema kwamba katika siku zao 100 afisini, hiyo ni miezi mitatu hivi, kuna yale ambayo watakuwa wameshatekeleza. Nazungumzia masuala ya kuhakikisha kwamba bei ya mafuta imerejeshwa chini kwa kiasi cha haja, masuala ya kulegeza kamba katika gharama ya maisha na bei ya kutumika kwa fedha katika mitandao ya kijamii na hali kadhalika matumizi ya data hapa nchini Kenya. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo tahadhari, na kwamba sio tahadhari bali ni kwamba ni lengo la kuhakikisha kwamba katika siku 100 kuna yale ambayo watakuwa wametekeleza. Pengine kwa mtazamo wako inawezekana, na ni yapi haswa pengine yatiliwe maanani ama yafanywe ndiposa pengine zile ajenda ziafikiwe?
Mwenzangu Gladys, ningependa kukuarifu ya kwamba yale malengo ambayo yameweza kuainishwa jana na waheshimiwa kule Nyayo Stadium, yote inawezekana. Kwa sababu gani? Ninaweza kuambia kwamba nchi yetu ya Kenya Ina uwezo mkubwa sana kwa sababu ina uwezo mkubwa sana. Kitu ambacho kimekuwa shida ni ufisadi. Na baada ya hotuba zile za jana niliweza pia kupata nafasi kumsikiza naibu wa rais kwenye Azimio ambaye ni Martha Karua. Akawa pia anaulizwa kuhusu atawezaje kuwafikia kama serikali ya Azimio itawezaje kuwafikia malengo ambayo ameweza kuyasema. Na niliweza kumsikia vizuri akasema ya kwamba shida kubwa sana hii nchi ni ufisadi, na kwa hivyo tunapopoteza pesa kwa ufisadi, juzi mwaka jana ulisikia Rais mtukufu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba nchi yetu ya Kenya, serikali ya Jubilee inapoteza shilingi bilioni 2 kila siku. Ukifanya hesabu zako utapata ya kwamba this ufisadi ndilo jambo kubwa ambalo linapaswa kushughulikiwa kwa kidharura, ili tunapoweza kusave this 2 billion kila siku, ukifanya hesabu utapata ni mabilioni ya pesa ambayo inapotea na kuingia kwa mifuko ya walaghai na wafisadi, na kwa hivyo huduma inakosa kufikia mwananchi wa kawaida.
Katika hilo swala la masuala ya ufisadi, kwenye ajenda nambari 8, azimio la uwajibikaji, kinara wa mrengo wa Azimio anasema kwamba iwapo atachaguliwa basi pengine serikali yake huenda ikatangaza ufisadi na wizi wa mali ya umma na ubadhirifu pia kwamba liwe janga la kitaifa. Pengine kama kijana ambaye ikiwa asilimia kubwa ya vijana nchini Kenya bado tatizo la kwamba lazima uhongane hapa na pale ndipo ukapata huduma, ni wakati pengine janga hili ama kosa hili ama doa hili katika jamii likatangazwa kuwa janga.
Ninakubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba ufisadi imekuwa kidonda ndugu kwenye taifa hili, na imefika wakati ambapo yatupasa kusema ya kwamba imetosha. Na iwapo kuna madhumuni ama kuna mambo ambayo yanaweza kuwekwa in place ili kuweza kufukuza hili janga kwenye hili taifa, however much itakuwa na uchungu, inapaswa kuwekwa. Kwa maana gani? Saa hizi Wakenya wanabidii sana, Wakenya wanasumbukana kule nje. Mimi ninafanya kazi na vijana ambao wanafanya kazi ngumu, kazi za sulubu ili kuweza kujikimu kimaisha. Ile pesa shilingi 100 anayopata anapiga hesabu, ifanye hii, ifanye hii, ifanye hii. Kwa hivyo iwapo kuna mtu mahali ameketi kwa ofisi, kazi yake ni kubadhiri ama kufisadi ama kuchukua pesa ambayo Wakenya wamehangaika kupata. Wamama kule Pumwani, nimetembea huko mimi mwenyewe nikapata wamama wanajifungua katika hali ambayo ni mbaya sana. Kwa mahospitali wamama wanakosa maji ambayo ni kitu muhimu sana kwa mama. Iwapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na serikali ya Azimio inaweza kuzingatia hili swala na aweze kudeclare kama national disaster, janga la kijamii, inaenda kusaidia na vyombo vyote viweze kuwajibika, vyombo vyote viweze kujitenga ama kujialign towards kuachieve hii agenda ya kwamba yeyote atakayepatikana na hatia na apelekwe kotini na koti iweze kuexpedite ile process ya kuweza ku deliver justice, iweze kuharakisha ya kwamba mtu asiibe alafu kesi inachukua miaka 7, hata Wakenya wanasahau kuhusu hiyo maneno, alafu tena kesi mali inaishia, hatuwezi jua. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na serikali ya Azimio, ningependa kuwarai ya kwamba hili janga jinsi alivyosema jana likaweze kuwa declared as a national disaster, na yeyote atakayepatikana Gladys aweze kufungwa kimaisha, aweze kuhukumiwa, na isikuwe ya kwamba ni kuonyesha kwa vyombo vya habari tu, bali practically kwa ground tuweze kuona wakiweza kuwekwa ndani na ile mali ikaweze kurudishwa, assets and recovery iende kutafuta na kuwatafuta na kuweza kufanya nini, kurudisha mali ya wananchi. Kuna mambo kama EACC, ni wakati sasa inapaswa pia kukuja na policies ambayo inaenda kushughulikia mambo ya ufisadi, inaenda kuchukua vioo na kuwamulika wale ambao wameiba pesa za umma wakaweze kurudisha, ili mama akaweze kupata nafasi yake, kijana akaweze kupata nafasi yake, mzee kule nyumbani akaweze kupata zile pesa za uzeeni, ili Raila Amolo Odinga na serikali ya Azimio wakaweze kuwafikia malengo 10 ambayo ni muundo msingi wa serikali ambayo tunaenda kukua nayo.
Kweyu, kwa muda baada ya muda, wakati baada ya wakati, unajumuika sana na vijana.
Yes. Ndio.
Huenda mtu akajiuliza, lazima Kenya kama taifa tusubiri hadi wakati ambapo pengine kiongozi fulani Akapendekeza kwamba liwe janga la kitaifa. Kwa nini isiwe sisi kama wananchi tuwe na mazoea kwamba unapoona mtu ambaye pengine anataka kujishughulisha na masuala ya ufisadi ama anataka kukulazimisha wewe kujishughulisha na swala kama hilo ukalikataa, na hivyo basi kuwa swala la donda ndugu likakuwa kidogo halipo? Lazima tusubiri kwamba lazima iwe declared national disaster? Kwa nini tusiwe kama watu wenye nia njema na watu wenye uraia mwema katika kuhakikisha kwamba ajenda na sera za nchi zinasonga mbele pasi na kutojihusisha na masuala mawili matatu?
Ningependa kukwambia kwamba nimekubaliana na wewe ya kwamba pia sisi wananchi, unajua ufisadi silo jambo la rais peke yake. Ufisadi sio kitu ya deputy president ama hata EACC peke yake. Hili ni jambo ambalo linaanza kuanzia nyumbani. Unapoambia mtoto wako anyamaze, anakataa, alafu unamwambia naenda kukununulia switi ili unyamaze. You are trying to bribe that child ili aweze kunyamaza. Ufisadi unaanzia kwa kiwango kidogo kama hicho. Kwa hivyo sisi kama Wakenya kuna vitu ambavyo tunaweza kufanya bila, lakini kuna mambo ambayo, Gladys, hatuwezi endelea maisha bila. Huwezi maliza siku mbili kama hujala. Hiyo ndio viongozi wameweza kutumia hiyo nafasi kuweza kujua kwamba vijana hawana kazi, vijana hawana pesa mfukoni, kwa hivyo they are vulnerable kwa jambo lolote ambalo wanaweza ambiwa linaloweza kuwasaidia katika harakati ya kuwalisha na kuwasaidia kujikimu kimaisha. Ndiposa vijana wanashindwa kusema hapana, ndiposa wamama wanashindwa kusema hapana, kwa sababu hauna hela, una familia inakutegemea, una mama nyumbani amezeeka anakutegemea, ameritaya anakutegemea, na kuna kazi mahali imesema iko mahali unatafuta kazi, alafu unaambiwa utoe kitu ndio upewe ile kazi. Niambie, utasema la kivipi? Kwa hivyo ningependa kuwarai wananchi ili waweze kuhakikisha, ni kwa sababu mahitaji yapo, mahitaji yapo.
Kwa nini usiseme la na ukose kazi?
Familia italala njaa kivipi? Mtoto wako atalala njaa kivipi? Na kuna kazi mahali. Lakini iwapo serikali itawajibika ikaweze kuliondoa hili donda ndugu kwenye hili taifa, ikaweze kuwajibika, one man one vote one shilling, ikaweze kuweza kuaccount every ministry, every ministry iweze kuaccount hadi shilingi moja ya wananchi ambao wanatozwa ushuru na KRA. I think this country inaenda kukua kwa kiwango kikubwa, na jinsi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alivyosema, tunao uwezo wa kutoka katika uchumi wa mataifa ya tatu, the third world countries, tukaweze kukua katika uchumi, tukaweze kufikia kiwango cha mataifa ya pili, kwa sababu tuna uwezo, tuna madini, tuna labor, we have available labor in the country, na tuna kila kitu ambacho tunapaswa kutumia ili kukuza uchumi wa nchi hii. Kinachoharibu na kinacholeta mushkil ni mambo ya ufisadi ambayo inakuwa kidonda ndugu, lakini kwa serikali ya Azimio na jinsi nimesikia manifesto ya Azimio jana, hili linaenda kukuwa jambo la sahau.
Naam. Tunazungumzia, mtazamaji, ajenda ya Azimio la Umoja kwa vijana nchini Kenya, ila tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na mahojiano haya. Usiondoke. Karibu tena mtazamaji, na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama kipindi cha Tamrini ambacho hii leo mada yetu imejikita kwenye hotuba ya kiongozi ama kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja katika hotuba yake hapo jana, na ajenda kuu yetu hii leo tunazungumzia ajenda ya Azimio la Umoja kwa Vijana. Baada ya kusikia kutoka kwa viongozi mbalimbali hapo jana, leo tunataka kusikia kwa vijana wenyewe yaliyowaridhisha kutokana na hotuba hiyo ama yale ambayo pengine hayakuwaridhisha. Na tukiendelea na mjadala wetu, Joel, tuzungumzie swala la ukosefu wa ajira nchini Kenya miongoni mwa vijana.
Ajira ni ukweli ya kwamba vijana wana asilimia kubwa sana tukizingatia population ya nchi yetu ya Kenya, na takwimu zinatueleza ya kwamba wako zaidi ya nusu ya population katika nchi yetu ya Kenya.
Kwa hivyo na vijana hawa ndio vijana ambao wana nguvu, wako na uwezo, wako na taaluma ambazo zinaweza kutumiwa ili kuweza kukuza uchumi wa nchi hii ya Kenya. Lakini inaghadhabisha ya kwamba out of this 65% ya vijana ambao wako kwenye hii nchi hawana kazi, miongoni mwao hawana kazi. Majority of them hawana kazi. Na kijana anapokosa kazi anakuwa idle. Na anapokuwa idle ndiposa unaanza kusikia mambo ambayo yanachipuka, kutumia mihadarati, mambo ya ujambazi na uporaji, kwa sababu kijana ana nguvu lakini hana pesa na hana kazi na hana jambo ambalo linaweza kum keep busy ili aweze kuendeleza na kuongeza nguvu yake ili kukuza nchi yetu ya Kenya. Na kwa hivyo ni ukweli ya kwamba Raila Amolo Odinga anaenda, iwapo atachaguliwa na Wakenya, anaenda kuchukua hii nchi, na jambo la maana la sana ambalo inafaa aanze nalo ni kushughulikia suala la ajira kwa vijana. Nimesikia vizuri akizungumzia jana kuhusu kipengele kingine ya kwamba he's going to devolve, anaenda ku devolve manufacturing, ya kwamba every county ikuwe na every product, ya kwamba kila eneo ama kila county nchini Kenya iweze kuwa na kila product ambayo inatengeneza. Kwa mfano tu kwa ajili ya Wakenya ambao wananisikiza, tunaweza kuwa na nchi, mimi natoka Kakamega County, Mumias East Sub County, mahali ambapo tunatengeneza sukari. Mumias, kiwanda cha sukari kiko katika eneo bunge langu. Na iwapo tungesema ya kwamba sukari itengenezwe Kakamega County, tukuje tuseme kwamba kahawa itengenezwe Kiambu County, tuseme kwamba pareto ama majani chai itengenezwe Nandi County. Katika kuwekeza katika viwanda hivi, hiyo ndiyo njia moja ambayo anaweza kutumia kutengeneza ajira na kubuni ajira kwa vijana, kubuni ajira kwa kina mama, kubuni ajira kwa wazee, kubuni ajira kwa mashirika ambayo yanapeana huduma zingine mingi. Kwa hivyo hii ni ajenda kuu ambayo imewekwa kwenye manifesto ya Raila Amolo Odinga. Nataka kuwarai vijana ya kwamba tuweze kutumia nafasi hii ili tukaweze kuongeza sauti yetu kwenye meza ya kitaifa. Huu ni wakati ambao mara mingi sisi huwa tunatumiwa kuchafua, tunatumiwa kupigana, tunatumiwa kuzua vurugu na vurumai hapa na pale. Tusiweze kukumbuka makovu ya mwaka wa 2007 kwa sababu yamebaki kidonda ndugu kwenye taifa hili letu la Kenya. Na ni wakati hata kama hatuna kazi, na wakati ni huu kuweka serikali ambayo inajali maslahi yao na serikali ambayo inaweza kuwajibika na kujua ya kwamba vijana wana uwezo, vijana wanapaswa kuwekwa kwenye meza ya kitaifa ili wakaweze kuongeza sauti yao kwenye meza na mazungumzo ya kitaifa.
Naam, mwisho kabisa na kwa sababu ya muda naambiwa kwamba nifungane virago. Raila Odinga ameahidi kwamba atainua uchumi maradufu iwapo atachaguliwa. Na katika kuinua ule uchumi akaahidi kwamba pia elimu kutoka vyuo vya chekechea, chuo cha chekechea hadi vyuo vikuu itakuwa bure. Ilivyoko kwa sasa ni kwamba shule ya msingi ndiyo bure, katika shule ya sekondari unalipa japo kwa kiwango fulani. Jinsi ambavyo uchumi wa Kenya ulivyo kwa sasa, agizo hilo ama pendekezo hilo ama ahadi hiyo inawezekana?
Nitarudia tena Gladys, ya kwamba yote inawezekana. Yale malengo ambayo yamewekwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yanawezekana, kwa sababu iwapo tu janga la ufisadi litaweza kushughulikiwa, na kwambia hesabu tumeifanya na tunajua ya kwamba ile pesa ambayo tunapoteza kwa janga la ufisadi ni pesa kiwango mingi sana, na iwapo itaweza kuziba ile leakages katika serikali, ile pesa ikaweze kuhamasishwa na iwekwe kwenye chungu kimoja, ikaweze kukuwa distributed. Saa hii secondary education tunaita subsidized, sio free, kwa sababu serikali inatoa I think ni 22,000 kwa kila mwanafunzi, alafu inayosalia mzazi anagharamia. Lakini kwa serikali ya Azimio, iwapo kweli Mheshimiwa Martha Karua ataweza kukuwa the iron lady I know her of, anaenda kushughulikia hili swala za ufisadi akisaidiana na mkuu wake ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pesa itapatikana na hili litaweza kuafikiana, na itakuwa furaha kwa wazazi wa Kenya, itakuwa furaha kwa wanafunzi, itakuwa furaha kwa walimu wakuu, itakuwa furaha kwa jamii kuona ya kwamba mtoto hatakaa nyumbani kwa sababu kwa kukosa karo, mtoto hata Pata mimba ya kiholela kwa sababu wameshindwa kuweza kufanya nini, kufikia shule. Malengo ya mtoto msichana yataweza kutimia kwa sababu sasa kila mtu ataweza kupata nafasi ya kupata elimu, na jinsi Nelson Mandela alivyosema ya kwamba enemies of a nation ni ujinga, na kueradicate ujinga ni kuweza kuempower watoto, kuweza kuinvest katika masomo, kujenga shule, kujenga mahabara na kujenga hata laboratories ili wanafunzi wetu waweze kupata first class in education.
Asante sana Joel Kweyu kwa kauli zako na hoja nzito hasa kuhusiana na ajenda ama mada yetu kuu ya leo.
Yes.
Na lakini kwa sababu ya muda hatutaweza kuendelea na mahojiano haya. Mtazamaji, nasema asante sana kwa utazamaji wako. Mimi naitwa Gladys Mungai. Studioni tulikuwa tunamshirikisha Joel Kweyu ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya vijana, wakili Ashford Mushiri. Tutakuwa tunaungana naye wakati mwingine. Nasema asante sana kwa kutazama. Endelea kutazama. Mwenzangu Nisi Mano anakujia kwenye kitengo cha Lunchtime News. Usiondoke.